Nadhani wana Simba tusijichukulie kwamba tumemaliza, tujue kabisa kwamba tuna jukumu bado, tuna kazi kubwa ya kuhakikisha kwamba tunaingia katika hatua makundi, japokuwa klabu yetu imepambana kwa jasho na damu ugenini kupata ushindi mnono mabao 3-1, lakini sisi tukiwa kama mashabiki bado tuna deni kubwa kwa klabu yetu kuhakikisha kwamba tunajitokeza kwa wingi sana Lupaso kuujaza uwanja wa Mkapa kama ilivyo mila na desturi kwa Simba kwenda kuujaza uwanja, na naamini kwa vibe la Simba kwamba tunaposema kwa Mkapa huwa hatoki mtu, nadhani tunamaanisha kwa vitendo. Mimi nadhani tukiujazaga uwanja hakuna anayetoboa katika dimba la Mkapa. Kwa hiyo napenda niseme kwamba nitoe sana wito kwa mashabiki wa Simba kwamba tujitokeze kwa wingi sana uwanjani tukiwa kama wana Simba, tujue kabisa kwanza tuna deni kwamba mpaka sasa hivi taifa la Tanzania kila mwana Simba kalibeba mgongoni katika swala la soka. Kwa hiyo mimi naamini kabisa kwamba Simba pekee ndio inaweza kuheshimisha taifa katika swala la soka. Pia tunaweza kumheshimisha mama yetu Mama Samia kwamba Simba ndio wenye dhamana pekee sasa hivi ya kuwakilisha soka. Mimi nadhani kila mwana Simba tujitokeze, tusikose siku ya Jumapili kuja kuisapoti timu yetu, kuja kushangilia dakika zote 90 mpaka kipenga cha mwisho ndo kitaamuru kwamba mpira umekwisha. Kwa hiyo mimi naamini wana Simba kwamba tusiangalie sana matokeo, tujitokeze uwanjani kama ilivyotangulia ndugu wasemaji kwamba tuone kana kwamba hatujacheza hata game moja, tuone kana kwamba hatujapata ushindi wowote. Maana tukirudi nyuma, japokuwa yaliyopita si ndwele, tulishawahi kupata matokeo mazuri lakini pia tuliyapoteza. Mimi nasema kile kitu nadhani hakiwezi kujirudia tena, na wana Simba tusikubali kijirudie. Mimi ninachoomba kwa wana Simba tujitokeze kwa wingi siku ya Jumapili, tuje kuujaza uwanja, tuje kuwaonyesha kwamba wachezaji kwamba walichokifanya, kwamba na sisi shukrani yetu tunaujaza uwanja, tunawapa hamasa. Nadhani tunakwenda makundi kibabe. Mimi nadhani kila mwana Simba anategemea kabisa kumuona siku ya Jumapili kwa Mkapa. Lakini pia sipendi niongee sana, napenda tu nijazie kwamba tunakwenda makundi kibabe, pia tunarudi tuna mechi zetu za ligi. Lakini mimi nadhani baada ya mechi ya tarehe 16 Jumapili, mechi inayofuata ni mechi ya ligi. Kwa hiyo napenda wana Simba tuje kuchukua vibe siku ya Jumapili, tunawasha vibe. Nadhani tunakwenda kuliendeleza katika ligi kuu, maana kuna mlevi yuko mbele anatusubiri. Mimi nimemaliza.
Nimalize mtaalamu hapa.
Acha nimalize.
Nia yetu ni moja, tuwe kitu kimoja.
Sawa, ngoja nimalize basi.
Nia yetu ni moja, tuwe kitu kimoja.
Nia yetu ni moja, tuwe kitu kimoja.
Nia yetu ni moja, tuwe kitu kimoja.
Wanangu, tutakwenda taifa kuisapoti Simba, tutakwenda taifa
Kuisapoti Simba,
tutakwenda taifa.
Kuisapoti Simba.
Aya, matango matango
Matango ni nyanya,
matango matango,
matango ni nyanya.
Mcheza kuvimba vimba mkicheza na Simba. Wengine wanaachia.
Habari za saizi waandishi wa habari. Napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kuhakikisha kwamba wote wana Simba na pamoja na nyinyi waandishi wa habari kutufikisha hapa salama. Lakini pia tushukuru uongozi wetu wa Simba umehakikisha timu imekwenda Angola na imerudi na matokeo. Lakini pia tuishukuru pia bodi ya ligi TFF wameweza kutuma mwakilishi wao akaambatana na timu kwenda kuhakikisha jinsi gani Simba anapata matokeo, kujionea wenyewe. Labda niwe mmoja tu wa kuwa kitu nimekiona, maana airport nilikuwepo wakati timu inakuja, tulienda kuipokea, nikaona baadhi ya viongozi wengi walienda, walifuatana na timu, lakini na kiongozi pia wa TFF alikwenda kuhakikisha kwamba Simba inapata matokeo na walirudi. Awali ya yote, labda tuseme kitu kimoja ambacho wana Simba kwa sasa hivi tunaikosea Simba. Mechi ya Galaxy kiukweli kabisa inaweza kuwa tulifanya vibaya kwa ajili ya mashabiki. Hatukuwa kawaida yetu ya kuto kuujaza uwanja. Uwanja ulikuwa na mapengo mapengo kwenye ile mechi. Sasa naamini kabisa kama mashabiki ni wachezaji wa 12, ilitakiwa sie tuendelee kuwapa sapoti pindi sie tunapowashangilia majukwani, wanavoingia tu wakaona full house, huwa wanajituma zaidi ya uwezo waliokuwa nao. Mfano mfupi, mechi yetu ya juzi na Big Bullet, sie tulienda kwao kule, Tulipata goli 2-0, lakini tukaja hapa tukawapiga 2-0. Mnajua kwa sababu gani? Kwa sababu hawakuona wana Simba support ya kujaza uwanja. Hata msemaji alisema, alishangaa. Sio kawaida yetu sisi. Hao wengine kama hawajazi ni hao, lakini sisi tumezoea tukiwa na mechi ya dabi, tukiwa mechi ya kimataifa, lazima tuhakikishe tunaujaza uwanja, na uwezo huo tunao. Na hatuujazi kwa bure, watu kupata viingilio bure, hapana. Sisi siku zote kiingilio lazima ulipe kiingilio na uingie uwanjani, lakini tunaijazaga Lupaso inafurika, inachafuka vibaya. Lakini kwa kipindi hiki baadhi mmetuangusha. Mechi ya Orlando tuliona tumejaza uwanja, lakini sasa tunashangaa sasa hivi tunakuwaje na gepu hili. Kwa hiyo ni wasii wana Simba na ni waase. Wewe mwana Simba uliopo kokote, ushindi unao wewe. Mechi ya 3-1 hatujaimaliza. Mechi ya 3-1 hatujaimaliza. Akija huku akitufunga 3-0 anakwenda yeye, sie tunabaki tunachekwa. Sasa wewe unatakiwa kuamua kusuka au kunyoa. Uwaache timu yako peke yake wakatoke au uje uwanjani. Sapoti yako wewe kama mchezaji wa 12 ni muhimu ya kuhakikisha kwamba Waangola wanapigwa goli nyingi zaidi. Tulivyoshindwa kumfunga goli nyingi Big Bullet, wachezaji kujiona kama wako peke yao, basi ile isijitokeze, tuache. Kwa hiyo mashabiki wote wa Simba wa Zanzibari na waona kabisa, na nimezisikia ahadi zenu kwamba watu wote mtakuja na familia zenu, kama Juma Hamisi engineer, Jabu Hamisi engineer, nimeona ujumbe wako kwamba utakuja na familia yako. Hii mechi kama sikukuu. Simba inapofanya vizuri, basi na wewe na familia yako unakuwa na furaha. Kila mtu abebe familia yake aje uwanjani. Nilipotoka airport juzi nikiwa na ndugu yangu Pasi Milioni, nilimuona rafiki yangu mmoja Leonard Classic Tours, alikuja na mkewe pale. Alitoka ameshuka na ndege, amesema mimi nimekuja hapa na
Mbele yenu hapa kwa ajili ya kushanikiza kuelekea mechi yetu ya siku ya Jumapili ya marudiano dhidi ya Di Agosto. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu wote tu wazima, na wakati huu tumeutumia sisi mashabiki kama sehemu ya kuleta umoja wetu wa kwenda kuujaza uwanja wa Benjamin Mkapa. Safari hii tumeamua kumpumzisha semaji letu la CAF kwa sababu sisi wote tupo nyuma yake na tunajua nguvu yetu kubwa kama mashabiki na wanachama kwa ajili ya kwenda kutoa sapoti ya uwanja wetu ule kujaa. Kama walivyotangulia wenzangu kusema, hili ni jukumu letu sote sisi wanachama na mashabiki wa Simba. Ni muda wetu sasa wa kwenda kuhamasishana kwa hali na mali ili timu yetu ikaweze kupata ushindi mnono tena ndani ya Benjamin Mkapa. Imekuwa ni historia ya kwetu peke yetu kuujaza ule uwanja miaka yote, hatunaga mapengo wala kona kona zozote zile. Kwa hiyo katika mechi ya marudiano tunatarajia makubwa zaidi kwa ajili ya kuisapoti timu yetu. Nikiwa kwa niaba ya wanawake wenzangu, wasichana, watoto wote wa kike wa Simba Sports, huu ni muda na sisi wa kuwa kipaumbele kwa ajili ya kuipa sapoti timu yetu. Mpira ushakuwa ni kama sehemu ya furaha, burudani na pia ni sehemu pia ya kujipatia kipato kwa kila mtu mwenye kujua fursa yake. Siku ya Jumapili naamini watu wote Tanzania hii asilimia kubwa watakuwa Benjamin Mkapa. Kuna ambao watakuwa ni wafanyabiashara lakini pia ni mashabiki wa Simba. Kuna ambao watakuwa ni wanachama wamekuja kwa ajili ya Simba yao pamoja na familia zao kwa ajili ya hii Simba. Kwa hiyo ni fursa kwetu sisi pia kujitokeza pamoja na familia zetu kwenda kuisapoti timu yetu. Tunaona toka kocha Juma Mgunda ichukue timu, muonekano umeonekana wa kimaendeleo ya hali ya juu sana. Toka achukue timu hajaweza kupoteza mchezo hata mmoja. Naamini amepoteza kwa goli moja tu ambao ni dhidi ya Di Agosto ugenini kwa mechi ya juzi iliyopita. Kwa hiyo naamini mwendelezo utakuwa mzuri. Hebu tumpe support, amejitoa kwa ajili ya Simba na sisi tujitoe kwa ajili yake na kwa ajili ya klabu yetu. Viongozi wetu kila siku wanatuhamasisha sisi kama mashabiki tuwe kipaumbele. Siku hizi tumekuwa nyuma sana kujitokeza katika viwanja kuvisapoti timu zetu. Naamini huu ndio muda wa kuacha yale makando kando na mapengo yote na kurudi kuwa kitu kimoja kama mashabiki. Semaji wetu Ahmed Ali ametumia nguvu kubwa sana kutuleta pamoja na kutuhamasisha Ili tuweze kuwa kitu kimoja na kuisapoti timu yetu. Simba ni ya kwetu sote, Simba ni ya wanasimba wote, sio ya mtu mmoja mmoja, sio ya mimi Baby Mary wala sio ya Bigi hapa. Ni ya wanachama wote na mashabiki wa Simba. Kwa hiyo ni wakati wetu pia sisi kujitokeza, kuipa sapoti hamasa yetu, kuangalia wamba wetu wakina General Mwamba MP Firi, kuangalia Aish Manula Air yule. Mimi napenda kumuita Air Manula kwa sababu vitu anavyovifanya ni vya hali ya juu sana. Kakaangu mzee wa pasi milioni anapenda kusema anadaka mpaka upepo. Mimi yule sio upepo, mimi naona anadaka mpaka majini. Kwa sababu katika mechi ya juzi alichokifanya pale Angola wenyewe tuliona vitu alivyovifanya. Japo alikosa clean sheet, lakini mimi naamini alifanya makubwa sana pale Angola. Kwa hiyo ni wakati wa siku ya Jumapili kwenda kuyaendeleza pale Benjamin Mkapa. Ewe mwana Simba, unakaaje nyumbani? Ukiwa kama mwana Simba, wiki hii ni wiki ya kujiandaa kwa ajili ya mtoko wa siku ya Jumapili. Jitokeze, tupendeze, tunauzi wavunja bei tajiri, tuna logo kubwa ya MBet. Ametoka kusema ndugu yangu bilioni 26 na chenchi juu. Sio hela ndogo. Hebu tupendeze, tutoke Benjamin Mkapa. Tuachane na mambo ya jezi zilizopita huko, turudi kwenye MBet sasa. Tukapendezeshe ule uwanja, kila mmoja mwenye bendera yake, mwenye kipeperushi chake, mwenye nini, beba twende Benjamin Mkapa. Itakapofika saa 6:30, mimi naamini saa 7 yale mageti yafungwe kwamba uwanja umekusha jaa. Itakapofika saa 7 tusubiri mtanange wetu kwa ajili ya marudiano. Naamini tunakwenda makundi. Tunakwenda makundi kwa maana ipi? Kama mchezaji wa 12 kutoa hamasa ndani ya uwanja, kuwasapoti wachezaji wetu, makocha wetu, viongozi wetu, pamoja na watu wote ambao watakuwa mikoa ya mbali, yani tena mikoa ya mbali sio hapa Tanzania, wale wa nje ya nchi ambao watashindwa kufika Benjamin Mkapa. Sisi ndio tutakuwa wawakilishi wao wakuu kuvuka stage ya kwenda makundi. Msimu huu hatutarajii kuishia robo finali. Msimu huu tunahitaji kwenda finali na kulichukua hili kombe. Tunataka tumuenzi mwamba mzee wetu aliotangulia mbele za haki, Hans Poppe. Tunataka tumuonyeshe kwamba alituacha tukiwa wamba, tukiwa tumeitawala Tanzania kisoka. Na pili tunataka